Yes, karibu tena bwana, siku nyingine kwenye Face Off. Najua leo unatamani sana kujua tuko na mgeni gani, lakini leo niko na mwandamizi kwenye sekta hii ya habari, si mwingine ni Evance Mhando, Mr Names. Bwana Mr Names, karibu sana bwana kwenye Face Off na Juma Ayo, na mimi nimefurahi sana ndugu yangu tumekutana hapa na Asante sana.
Yeah, asante.
Na kwa nini nilikuwa najiuliza Mr Names, Mr Names inatokana na nini?
Okay, si.
Ndio.
Historia fupi fulani na yani hii ilianzia wakati nipo shule sekondari.
Ndio.
Boza Sekondari Pangani Tanga.
Ndio.
Sikulipenda sana hilo jina.
Ndio.
Yeah. Mimi na majina mengi mengi kidogo.
Ndio.
Mimi naitwa Evans Joseph Mamadu Mhando.
Ndio.
Hayo ndo majina yangu.
Ndio.
Lakini kwenye haya majina kuna majina mengine yana ufupi wake. Kwa mfano, Mamadu wengi wananiita Modu.
Ndio.
Ukifika mitaa Mbezi kwa wananiita Modu. Wengi wananijua au Mo.
Modu, okay.
Ndio ile nasikia Mo Van de Mhando.
Ndio.
Mo, sawa. Lakini kuna Joseph wengine wananiita Joe au Jose. Umeelewa? Hiyo ni wachache sana.
Okay. Ndio.
Sasa kipindi hicho nasoma sekondari, Boza Sekondari, nilikuwa napokea barua. Napokea barua.
Ndio.
Sasa utakuta mtu ameandika Modu, mwingine ameandika Evans, mwingine ameandika Joe, mwingine ameandika Jose, umeelewa?
Ndio.
Sasa rafiki yangu mmoja sasa ni engineer, anaitwa Sande Lukali, mhandisi Sande Lukali, yupo Dodoma.
Ndio. Ndio.
Yeye ndo alikuwa anagawa hizo barua.
Ndio.
Sasa akiita Joe, mimi naenda kuchukua. Akiita Evans, mimi naenda kuchukua. Akaniambia, kwani mshikaji wewe Mr Names.
Kila jina humo.
Ni wewe pa majina tofauti tofauti, watu wana majina hivi.
Ndio. Ndio.
Sikulipenda kabisa, sikulipenda.
Ndio.
Umeona? Baadaye baada ya hapo mwanzoni mwa miaka 2000, baada ya kumaliza shule, yule bwana alienda kwenye sherehe moja, alikutana na kaka zangu wawili, Badisangu na Felix Alton.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tulikuwa nao kipindi cha PRT, ambapo ndio Bongo FM pale RTD.
Ndio. Ndio.
Akaambia, mpo RTD, eh. Mpo na Mr Names. Wakaambia Mr Names ni nani?
Ndio.
Umeona? Akaambia huyu jamaa jina halitaki. Ni Evans. Evans ni Mr Names. Akawahadisia huo mkasa, lakini mwenyewe hilo jina halitaki.
Ndio.
Sababu nilikuwa nawaheshimu.
Ndio.
Kwa nilipofika ofisini wakaanza kuniita hivi.
Mr Names.
Vipi sasa? Wakanielezea hakutana na Sunday, sio nini, nini.
Ndio.
Wao sasa ndio wakawa wananiita hivyo Mr Names. Na wale ambao walikuwa vijana wa rika langu kipindi cha enzi hizo, kina Salome Baptista, kina Anastasia Wilhelm, kina Manuel Kajela, kina Nazareti Ndekia, wakawa wananiita hivyo.
Ndio. Ndio.
Basi baadaye okay.
Ukalikubali.
Yeah, Wachina wanasema mei banfa, no way.
No way.
Ikabidi iwe hivyo.
Hongera sana.
Naam.
By the way, Evans, una muda mrefu sana kwenye habari.
Yes, of course. Kidogo, sio sana.
Miaka mingapi? Sio sana lakini si haba.
Yeah, kama miaka 22 hivi nadhani.
22 kwenye habari.
Nadhani mwaka 2004 ndo nilianza.
Bwana, si michache.
Baada ya kumaliza chuo DSJ, afu nikaanza RTD, Zizo, na nilienda pale kama kufanya field.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes, nilienda kufanya field pale. Baada ya kufanya field nikafanya kama internship, baadaye nikapata mkataba, then baadaye nikaja kupata ajira kudumu. Of course yote ni Mwenyezi Mungu ndo anapanga.
Ndio.
Lakini kwa enzi zile sikuwa na, yani ndio nilikuwa na ndoto hiyo ya kuwa mtangazaji nini. Lakini sijui kama nitaka kufika hapa kwa sababu mara ya kwanza wakati nasoma nilitamani sana kuwa mwanasheria.
Ulitamani kuwa mwanasheria.
Sana, natamani sana kuwa mwanasheria. Sana sana, natamani sana kuwa mwanasheria. Lakini baadaye haikuwa hivyo, ingawa babangu naye ni mtangazaji, lakini ndio hivyo ilitokea. Na nikwambia sasa, kipindi kile nilimwambia baba alipokuwa nasoma chuo, akaniambia nitakupeleka Clouds.
Ndio. Ndio. Alikwambia wakati huo yuko bado yuko bibi zao, ndio.
Yupo BBC, yuko BBC nadhani, yes.
Ndio.
Kwa hiyo akaniambia anafahamiana na Kusaga, atanifanyia mpango niende Clouds.
Ndio. Clouds.
Of course Clouds kipindi hicho fire, unajua, tena Clouds nini what?
Ndio. Ndio.
Bas ndio hivyo. Lakini baadaye kakaangu anaitwa Leonard Ngongi, maarufu kwa ni Ujuku, nauta Ujuku, yupo Goba kule.
Ndio.
Yeye mtoto wa mamangu mkubwa.
Okay.
Ndo alikuwa anajuana na aliyekuwa fundi mitambo wa RTD kipindi hicho, sasa ni marehemu Hassan Jambau, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Ndio.
Kwa hiyo walikuwa na kambibo wote kipindi hicho, akamueleza, akamwambia naomba mwanangu afanye mafunzo, mdogo wangu afanye mafunzo hapo pamoja na mke wake Mistika Ngongi.
No, ndio. Ndio. Ndio.
Basi ndo akanichukua nikaenda RTD. Of course ndio imekuwa hivi na imekuwa hivyo.
Na umefanya kazi sehemu moja tu miaka yote.
Of course msemo mmoja tu. Of course na bahati nzuri TBC unajua wana media nyingi. TBC pale kuna TV tatu na kuna radio tatu.
Ndio. Ndio.
Kama hicho kuna radio mbili za Kiswahili, moja ya Kiingereza, na kuna TV tatu Tanzania Safari Channel, TBC 2 na TBC 1, na zote napata nafasi ya kushiriki Fanya kitu kama hicho. Yeah.
Kuna wakati fulani kitu kile ambacho nakumbuka sana nikikuangalia, nikikuona, nakumbuka kuna wakati ulinipeleka kwa mzee wako, tukawa tunapiga piga story kidogo. Mzee akaniambia, bwana, mimi nitaka sana, kuna wakati nimuita Evance mzee akiwa Azam pale kwamba aje, lakini Evance hakutaka kabisa. Kwa nini Evance kufikiria pengine kubadilisha mazingira? Watu wanatoka kwenye media, yeye anatoka hapa anakwenda hapa, lakini kwa almost zaidi ya miaka 20 kukaa sehemu moja haiwezi kuwa ni jambo dogo.
Yes, of course. Azam ni kweli.
Ndio.
Mimi kwanza sijawahi kuomba kazi. Niliomba kazi sehemu moja tu, taasisi moja tu, nikafanya interview sikupata.
Ndio.
Lakini Azam waliniita.
Ndio.
Yeah, na baba alitoka, naambiwa alitoka kwenye mkutano, hakutaka kushiriki.
Ndio.
Kwamba ni washiriki wengine.
Ndio.
Wakaenda, of course tulifika mbali sana.
Ndio.
Lakini hatukuweza kufikia mwafaka ambao mimi nilikuwa nataka.
Ndio.
Na hata baba nilimwambia kwamba siwezi kuja kufanya kwa sababu uko hapa kwa sababu kitu fulani.
Okay. Ndio.
Hatukufikia yale ambayo mimi nilikuwa nakitaka. Kwa hiyo
Lakini wangefikia ungeenda.
Yawezekana.
Ndio.
Kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Lakini nilifanya mazungumzo Patrick Kaimele.
Ndio.
Yeye ndio yeye ali-engineer sana hii kitu sana, of course.
Alikuwa na push sana.
My brother ni mtu ambaye mtu mmoja mzuri sana, muungwana, na tulizungumza sana, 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 sana.
Ndio. Ndio.
Lakini watu ambao walikuwa nyuma yake yeye ndio kusema ndio walimwangusha. Ni kama yeye kama angetaka kama vile ni kweli, lakini ndio hivyo haikuwezekana.
Inawezekana umekaa kwenye media kwa kwanza kwa mafanikio, nikupongeze kwa hilo, unafanya kazi nzuri. Inawezekana kwa sababu mzee alikuwa kwenye media, inaweza ikawa imechagiza wewe kuwepo pia kwenye media mpaka leo hii unaonekana Evance na jina limekuwa kubwa, ukifanya kazi nzuri kweli kweli. Mzee anaweza kuwa amechangia, ni wewe tu, movement zako tu.
Sijui
Ndio.
sababu unajua level aliyofikia ni kubwa mno ambayo mimi sijui kama nitakuja kuifikia.
Yeah.
Na mara nyingi of course tunazungumzaga na anani challenge, ananipa changamoto, vitu kama hizi. Lakini mara nyingi tukizungumzana huwa hatuzungumzi mambo ya kazi. Tunazungumza as a family.
Ndio.
Inawezekana mimi ndo sijui kama kuna wengine. Mimi nimewahi kufanya kazi babangu akiwa mkurugenzi wa TBC. Yeah, alikuwa chini. Kwa hiyo alikuwa bosi wangu na alikuwa ananichukulia sio mtoto wake, kama mfanyakazi wake.
Kama mfanyakazi. Na ni Mzee Tido ni mzuri sana kwenye kufanya mahojiano. Na wewe unafanya mahojiano, unafanya mahojiano mengi ya sports na current issues.
Yes.
Kuna wakati amewahi kukosoa kwamba alitazama mahojiano yako akamwambia kuna mara nyingi ama
Yeah. Yeah. Ndio. Sio mara nyingi sana, lakini mara chache, lakini ananiambia kwamba no, how you ask, hapana, uliza hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ndio yeye kwenye interview na mimi ndio kitu ambacho naweza kusema kitu ambacho mimi nakipenda kwa Baba Tido, na kitu ambacho nikimsikiaga ni kwenye interview huwa anatulia kwamba okay, sasa kuna mtu anafanya interview.
Ndio. Ndio. Ndio.
You feel it yani sana. Na mimi inawezekana mimi ni mtu mmoja tofauti kidogo. Mimi na role model wengi sana kwenye broadcasting. Kwanza mimi sio mtangazaji. Kitu cha kwanza, mimi sio mtangazaji. Huwa naambiaga hata pale ofisini naambiaga mimi hata jina langu mimi sio mtangazaji. Mimi ni mwandishi wa habari.
Wewe ni mwandishi wa habari.
Yes, mimi ni mwandishi. Hata nimesomea uandishi wa habari. Of course Tanzania wote tunasomea uandishi wa habari, lakini mimi nimesomea uandishi wa habari China, nimesomea uandishi wa habari tu, umeelewa?
Ndio.
Kwa mimi sio mtangazaji. Na naamini sijui kama nimewahi kuwa mtangazaji mzuri, ila nimewahi kuwa mwandishi wa habari mzuri. Na mimi ni mwandishi wa habari mzuri.
Kweli eh?
Umeelewa? Lakini utangazaji, mimi sio mtangazaji. Nafanya ndio utangazaji, lakini mimi sio mtangazaji.
Comment gani watu wamewahi kukuambia kuhusiana na utangazaji ambao pengine imekuwa ikijirudia na watu wamewahi kukuambia kwenye career yako ukiwa unafanya kazi TBC?
No, yani sio nisemeje? Unajua kitu kimoja?
Ndio.
Tanzania tupende ukweli.
Ndio.
Yeah. Hapo hilo ndo mara nyingi sana nalumbana na watu.
Ndio.
Yes. Hata unajua kuna mtu mwingine kwa mfano unaweza kufanya interview fulani hivi, afu mtu mwingine akashtuka inakuwaje? Yaani kwa nini unauliza hiki kitu? Mimi nachukulia kitu cha kawaida, naona okay, naweza nikakuuliza Ijumaa kitu hiki.
Yeah.
Lakini mtu, kwa nini muulize hiki kitu? Kwa nini muulize hiki kitu? Unajua unafanya mahojiano kuna vitu ambavyo watu wanataka kujua.
Yeah, ndio.
Lakini sio waandishi wa habari au watangazaji hatuulizi. Umeelewa? Hatuulizi labda kwa uoga, hatuulizi kitu fulani, lakini kuna wengine wanauza.
Ndio.
Nilifanya interview na aliyekuwa spika wa bunge Tulia Ackson, nafikiri kwa 2023 nenda bungeni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikampelekea baadhi ya maswali, nikamwambia okay, naona kama kuna maswali mengine I can remove it, kwamba nitoe maswali kwa sababu naona kama akanambia no, mimi ni mwandishi, mimi ni mwanasheria, niulize chochote katika maswali uliza, kuna baya. Na kweli nilimuuliza na ikawa okay. Kitu kama hicho. Lakini naona okay. Yeah, na kitu kingine unajua unauliza inachukua muda kidogo kuja kuonekana faida yake au isionekane au kitu kama hicho. Kwa mfano 2019 nilifanya interview na rais wa sasa Samia Suluhu Hassan.
Ndio. Ndio.
Katika moja ya swali ambalo mimi nilimuuliza na halikuwepo kabisa kwenye Yes, haikuwepo kabisa ile swali, haikuwepo kabisa.
Script pale.
Na of course yeye alinipa nafasi.
Ndio.
Kabla tulizungumza kidogo, nikamuuliza naweza nikakuuliza maswali ambayo yapo nje ya haya maswali?
Ah, ulimuuliza.
Yes, akaniambia okay, unaweza kuuliza. Nikamuuliza, unadhani nchi hii inaweza kuja kuwa na rais mwanamke siku moja? Yes, then it take time. Ilikuwa baada ya miaka 2 mwezi mmoja na kama na siku 3 hivi ikaja kutokea.
Ndio.
Sababu mimi nilifanya naye interview ilikuwa February 14 2019.
Ndio.
Alafu March 19 yakaja kuapishwa kuwa rais wa Tanzania.
Ulijisikiaje?
Of course, good. Ukisikia vizuri sana.
Yeah.
Yeah, na naweza kusema siku ile nadhani ndio siku ambayo nilipokea simu nyingi na nyingi maishani kwangu, haijawahi kutokea.
Really?
Haijawahi kutokea. Sijui kama itakuja kutokea tena. Lakini mpaka saa hizi ndio ile, yani nilipokea simu na message ambazo hazihesabiki. Yani naweza kusema dunia nzima. Yani dunia nzima. Mimi nilipokea message na simu sio kutoka Brazil, sijui Argentina. Yani watu wanasema kumbe kuna Watanzania huko. Na kila mtu anauliza, of course na media zingine zilinihoji, yani media za nje zilinihoji. Yani kwa nini uliuliza ile swali? Nikamwambia na unaweza kuamini wakati mimi nauliza ile swali, hata nilipofika ofisini hakuna mtu ambaye alifikiria swali.
Alifikiria.
Ni ya kawaida tu. Lakini baadaye ikaja ikatokea ilipotokea.
Na kwa miaka yote ambayo umekaa, umejifunza nini kwenye tasnia?
Uvumilivu. Ya, uvumilivu sana. Uvumilivu, ukweli, upambanaji, wanaharakati kidogo, uzalendo, lakini uvumilivu ndio vinabeba vyote hivyo.
Ndio.
Yeah. Mimi nakumbuka rafiki yangu Enoch Bugane ambaye sasa yupo TPA.
Ndio. Ndio. Banda, ndio.
Yes. Tuliwahi kufanya kipindi cha michezo RTD, mimi na yeye nadhani more than a year, wawili tu. Kipindi kile ukifanya kipindi cha michezo ukimaliza kwenye simu yako unapokea matusi kibao.
Ndio.
Yaani unajua hasa kwa mfano siku ya moto hivi.
Ndio.
Unajua mimi naamini Watanzania wengi hawapendi mpira.
Ndio.
Wanapenda Simba na Yanga.
Ndio.
Sasa mtu kama wa Simba akisikia ile labda kitu ambacho akimpendezi yeye na Simba yake,
Matusi. Ndio.
Matusi, matusi, mtu wa Yanga pia matusi. Yaani labda tupambane. Ilikuwa hiyo na kipindi kile kwa message za kawaida, hakuna hizi WhatsApp, hakuna.
Ndio, ndio. Instagram wapi, ndio.
Unapokea matusi yako ya kutosha, basi unavumilia, mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda.
Ukifika pale uwanja wa Uhuru pale enzi hizo, shamba la bibi.
Ndio.
Yes. Oh, acha.
Watu maneno mengi.
Maneno kweli kweli.
Na Evance, umefanya mahojiano na watu wengi sana. Inawezekana watu wengine wasijue, na mimi naamini kupitia hii podcast watu wanaweza kufahamu mahojiano yako makubwa ambayo ulianza kufanya pengine ni mwaka gani, lakini pia tutatumia nafasi hiyo kuwajua watu ambao ni mashuhuri ambao umewahi kuwahoji katika nyanja hii ya michezo, lakini pia hata nje ya michezo.
Yeah, sikumbuki sana, lakini nadhani yawezekana interview yangu ya kwanza kubwa nadhani ilikuwa na Salim Mohamed Salim.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alikuwa katibu mkuu wa OAU, saizi AU.
Ndio. Ndio.
Nadhani yawezekana ndio ilikuwa interview yangu ya kwanza kubwa.
Ndio.
Nadhani hiyo ilikuwa kama 2005 2006.
Ndio.
Na Salim Mohamed Salim. Ya interview inawezekana ndio ikawa walikuwa wanahusika na mgogoro wa Darfur. Sikumbuki, nafikiri kamisheni hiyo, yes. Yeah. Hiyo 2006, yeah.
2006 hiyo, wakati Darfur nayo imepamba moto sana.
Yeah.
Ndio.
Inawezekana ndio ikawa interview yangu kubwa ya kwanza na mtu mkubwa wa kwanza.
Ndio.
Nilifanya ile interview, baada pale ikaja kufungua milango mingi sana ya kufanya mahojiano na watu wengi sana. Kwenye michezo of course mtu wa kwanza kufanya naye interview kubwa sana kwa Tanzania nafikiri ilikuwa ni Leodegar Tenga.
Ndio.
Ndo ndicho kwa rais wa TFF. Ndio mtu wa kwanza, alafu Musonye Nicholas ambaye kipindi cha katibu mkuu wa CECAFA.
Ndio. Ndio. CECAFA.
Yeah, alafu baadaye akaja wengi wengi na nani, vijana wengi siku hizi hawajui.
Ndio.
Hamjui kama nani aliwahi kuwa vice president wa TFF, makamu wa kwanza wa rais, kipindi kwa makamu wa rais wa pili, Crescentus Magori.
Ndio.
Alikuwa makamu wa rais wa TFF.
Wa FAT.
Wa TFF.
TFF, ndio.
Hizo imeingia tu ndo rais, makamu wa rais wa kwanza kabisa akiwa na Leodegar Tenga.
Tenga, ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ndio alikuwa makamu wa rais wa kwanza wa TFF. Mudahi pia nilifanya interview akiwa makamu wa rais. Nakumbuka siku moja Simba sio alifanya kitu gani, wakataka kugoma kwenda sehemu fulani hivi. Magoli alipiga mkwala akasema mimi mwenyewe Simba afu nione Simba wasiende.
Ndio.
Yeah, watu kama hicho. Kwa baada pale ikaingia zikaja interview nyingi sana.
Nikaja interview na Samuel Eto'o akiwa wa moto kuja kucheza mechi na Taifa Stars sio 2009 Samuel Eto'o.
Ah, ukafanya ndio. 2009 ile ndio. Ndio.
Ikaja kuja kufanya interview na Didier Drogba, alikuja hapa na Cote d'Ivoire 2010.
Ndio. Na 10 ndio.
Yes, baada hapo mimi nikaenda shule China, nikakaa 5 years nje kuanzia 2010 hadi 2015.
Mm. Ndio. Ndio.
Ehe. Badala ya hapo nilivyorudi ndo zikaja kuwa interview nyingi sana, sababu tayari nishakuwa mkubwa tena, mahojiano mengi yakaja yes, nikafanya interview na Jakaya Kikwete ambaye ashatoka madarakani kipindi hicho, fanya na interview.
Mm. Yes, hiyo. Ndio. Ndio.
Yes, kwenye sports ndio usiseme. Nikaja kufanya interview na alikuwa rais wa CAF Ahmad Ahmad.
Mm.
Nikaja kufanya interview na wachezaji wengi wengi sana wakubwa na yes, Gianni Infantino ndo nakuja sasa.
Nakumbuka na hata Infantino pia tukiwa wote kule kwenye mkutano.
Gianni Infantino nilifanya naye interview karibu mara nne nafikiri.
Ndio, ndio. Mhm.
Nilifanya na Gianni Infantino interview mara mbili Arusha, na kuna ile moja ambayo ilitrend sana airport baada ya kushuka uwanja wa ndege wa Kia ile.
Ndio. Ndio. Baada kushuka pale, ndio.
Yes, nilifanya naye interview moja Arusha wakati wenye mkutano wa mkuu wa CAF.
Mm.
Nilifanya interview pia na Patrice Motsepe karibu mara tatu naye hivi nilifanya na interview Patrice Motsepe ya kitu kama hicho, na viongozi wa Tanzania.
Ndio.
Kwa mfano uongozi uliopita wa awamu ya sita ni President Samia, tunaweza kufanya naye interview, lakini nilifanya interview na Philip Mpango, Daktari Philip Mpango alikuwa vice president.
Ndio. Ah, okay. Ndio, ndio, ndio.
Nilifanya interview na Kassim Majaliwa alikuwa waziri mkuu. Nilifanya interview na alikuwa speaker wa bunge Tulia Ackson.
Mm.
Sasa hivi awamu yake ya pili kwenye awamu ya sita nilifanya interview na waziri mkuu. Mimi ndio mtu wa kwanza kumhoji Mwigulu Nchemba baada ya kuwa waziri mkuu.
Ah, hongera sana bwana.
Ya, asante sana. Kwa nilifanya na interview hiyo Mwigulu Nchemba.
Mm.
Yes, bado sijafanya interview, sijafanikiwa kufanya interview na vice president pamoja na president mwenyewe.
Ah, utafanya nao naamini.
Hope so. Na hivyo hivyo.
Watu wanasema ukiwa unasomea uandishi wa habari specialization ni jambo la muhimu sana. Kuspecialize bwana, kama mimi nataka kuwa hapa ni, lakini unapiga kote kote. Yaani huku huku kwenye michezo hii inawezekanaje? Na kijana ambaye pengine anasomea uandishi wa habari na yeye anaweza akafanya hivi, ama anatakiwa kuspecialize kama ni mtu wa michezo basi aweze kuwekeza muda wake ili afanye kwa hakika zaidi.
Yeah. Ni nzuri sana kubaki kwenye sehemu moja sana, ni nzuri sana, inasaidia, lakini lazima kichwa chako kifanye kazi, yani uwe current, uwe mtu wa kujua matukio mengi sana.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Ndio ubaki kwenye michezo au ubaki kwenye siasa, lakini uwe mtu mwenye kujua mambo.
Ndio.
Kwa mfano kama sasa Tanzania inaandaa AFCON.
Ndio. Ndio.
AFCON is not a football, sio mpira tu.
Mm.
AFCON ni biashara, AFCON ni uchumi, AFCON ni uwekezaji, utalii humo ndani, umeelewa?
Utalii humo humo. Mm, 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 mm.
Sasa wewe kwa mfano unasema mimi nafanya siasa, siwezi kujua mambo ya AFCON, tutakuona mtu wa ajabu. Umeelewa? Sababu siasa yenyewe ndio imeleta AFCON.
Mm.
Sababu AFCON lazima ipate kuwezeshwa na wanasiasa ndo AFCON iandaliwe.
Mm.
Kwa lazima kubaki kwenye tasnia sehemu moja ni kuzuri sana.
Mm.
Wenzetu wanafanya sana mashirika makubwa na vyombo vikubwa, wanabaki kwenye siasa, wanabaki kwenye michezo. Na kutoka kwenye michezo kuna mwingine kabaki kwenye riadha tu.
Mm.
Kuna rafiki yangu Tulo Chambo anaandika riadha tu, umeelewa?
Ja. Ndio.
Kwa asilimia kubwa anaandika riadha, umeelewa?
Mm.
Unaandika basketball, unaandika sio football, lakini kichwa chako kiwe kimefunguka, kijue vitu vingi.
Kimefunguka zaidi.
Mimi kwa mfano nitakupa mfano mmoja.
Mm.
Mimi nimebase sehemu kubwa sana kwenye siasa. Lakini stori zangu nyingi nilizofanya ambazo zimenipa heshima sio za sports.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nimebase kwenye sports, lakini mimi mwenyewe naamini kabisa stori nyingi ambazo zimenipa heshima kwenye uandishi wa habari sio za michezo.
Sio za sport. Kwa lazima kidogo kichwa ki.
Yes.
Na kuna radio na TV na kote huko unafanya. Sehemu gani ambapo ukiwa unajisikia huko sawa sawa, TV ama radio?
Radio.
Kwa nini?
Radio, yeah. Kwanza nilianzia radio.
Ndio.
Nilianza kufanya kazi radio. Alafu kipindi kile sisi tunakuwa miaka ya 90, radio ndio ilikuwa kila kitu.
Mm. Ndio.
Umeelewa?
Mm.
Tukiwasikiza waandishi, watangazaji wakubwa kipindi kile, akina Taji Liundi, akina Mike Mhagama, brazangu PJ, Paul James Swear, enzi hizo nikimsikia RFA kule.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Kwa tunajenga tamaa kufika kipindi kile akina na watangazaji wengine wengi sana, umeona? Natamani kufika vile au akina Kikeke, sio?
Mm. Mm.
Wanafanya nafikiri Radio 1 ilikuwa.
Radio 1 ndio.
Umeelewa? Unatamani kwamba okay, na mimi nifike vile. Kwa generation ile wengi tulikuwa kwenye tunabase kwenye radio.
Mm. Radio.
Tukaja kwenye TV, okay, tunafanya, lakini mimi nikiwa nafanya kwenye radio nafurahi sana.
Mm.
Kwa mfano kama sasa hivi huwa naambiaga pale ofisini, na misi sana kupiga muziki kwa sababu ndio kitu ambacho nilikuwa natamani.
Mm.
My brother, Mwenyezi Mungu amrehemu, Swedi Mwinyi.
Ndio.
Yes, kipindi sisi tunaanza pale PRT, ndio kipindi cha Bongo Flava imeweza kushine mwanzoni wa miaka 2000.
Mm.
Na pia Tindo ambayo sisi Bongo FM kipindi kile ndio kulikuwa na vipindi vingi vya muziki kule.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda kule kupiga muziki nini. Yeye ndo alinitoa na kunipeleka Current Affairs. Akaniambia, unajua Evans, ukifika lika fulani muziki hautokutambua wewe. Kwa sababu hata watu waenda club walika fulani, na hata sasa hivi mimi club ishakwisha.
Ndio. Ndio.
Kwa kaniambia njoo huku Current Affairs ambako huku haifi, utaendelea hata ukiwa na miaka 100 utafanya tu current affairs hivyo.
Utafanya tu.
Ndio yeye akafanikiwa kwa ushawishi wake kunitoa kule na kuja kwenda kufanya current affairs. Lakini kuna napenda sana kupiga muziki. Hata saa hizi natamani kuwa na show moja hivi ya radio.
Ya radio muziki.
Juzi nilikuwa naongea na my brother Alex Magwiza, manager wa radio wa TBC Taifa, naambia I think mwakani mwezi kama Januari hivi natamani kuwa ndio kipindi fulani cha radio, yani kiwe tunafanya sio cha muziki.
Niwe na kipindi fulani cha radio cha muziki. Ndio.
Mfano na hamu sana kufanya evening show, vipindi vya jioni hivi.
Ah, okay. Ndio.
Natamani sana kufanya vipindi vya jioni. Vipindi vya jioni unajua ni vina current affairs, afu vina muziki, kwa maana kuna mahojiano, kuna makala, kuna habari, afu na kuna muziki. Unajua hata muziki huu, kwa mfano huwa naambiaga wanafanya vipindi vya muziki, hawatendei haki. Umeelewa? Wanafanya interview nyepesi sana, mahojiano mepesi sana. Tusikia tu, oh brother, asema brother, buti yako inatisha mwanangu, umepata.
Ya muziki, kwenye muziki hapo.
Mia nini? Unaelewa? Fanya mahojiano yapo. Mimi natamani sana wasanii wengi sana kufanya nao interview. Of course wengine nimefanya nao, sio sana, natamani sana kufanya interview kama na Diamond, kama na Alikiba, akina Mbosso, umeelewa?
Yeah.
Yaani kuna vitu vingi vya kuwauliza. Kuna vitu vingi sana vya kuwauliza.
Yeah.
Kwa mfano sasa hizi huu muziki umebadilika sana. Huyo Bongo Flava yenyewe umebadilika sana. Na leo ulimsikia juzi juzi hapa Professor Jay anasema wakati wao wanaanza kule mwanzoni mpaka kufika sasa hivi imekuja kuwa ajira.
Yeah.
Umeelewa? Hey, kwa mimi natamani kufanya interview moja ngumu sana na hawa watu.
Yeah.
Yeah. Sema tu waandishi wetu, watangazaji wetu wa vipindi vya muziki, moja nao ni kwa mwepesi sana. Yaani bigiji sana. Yeah.
Inabidi waongeze nguvu kidogo.
Ni kweli
Radio inakufa Evans hapo.
Haiwezi kufa.
Radio haiwezi kufa.
Haiwezi kufa. Never. Milele na milele radio haiwezi kufa. Na ningekwambia radio haiwezi kufa.
Hii social media ije.
Radio haiwezi kufa. Social media sawa, of course ni kubadili. Okay, tuangalie sasa hizi. Wewe unafanya radio au pati wasikilizaji?
Nawapata.
Au wasikilizaji?
Nawapata.
Kwa nini? Na social media hivi. Nitakupa mfano mmoja. Social media Tanzania imeshindwa. Imeshindwa kivipi? Hawawapi ile audience nini kinataka. Leo hii kwa mfano tutaenda na watu wa online sehemu, kwenye tutaenda kufanya coverage fulani. Watafanya coverage yao, wataposti pale ndani dakika fulani fulani fulani. Lakini bado yule msikilizaji au mtazamaji atakwambia anasubiri taarifa habari ya TBC1. Angalia ardhio saa 2. Si ndio? Au anakwambia bado asubiri kipindi cha michezo cha TBC Taifa. Kwa nini asiseme okay mimi inatosha? Nimemsikia hapa Jiala inatosha, Jiala inatosha. Lakini anakwambia hapana. Anasubiri kipindi cha michezo saa 3 cha Clouds. Anasubiri kipindi cha michezo si Jogo Bonito cha Crown, si ndio? Kipindi cha michezo TBC Taifa saa 1:30. Kwa nini asubiri? Kwa maana social media imeshindwa kuwalisha vile inavyotakiwa.
Vitu sahihi.
Publish sana. Publish sana wanafanya habari nyepesi sana. Umeelewa? Kwa ndio maana nakwambia traditional media haiwezi kufa, especially radio. Radio haiwezi kufa.
Ni wakati gani ulikuwa na wakati mzuri redioni ambao ulifeel kabisa yes, kwenye career yangu ilikuwa ni wakati wako mzuri sana ukiwa redioni?
Haiwezi kufa. Nadhani redioni 2004, 2010. Yeah, 2004, 2010 was fantastic. Kwangu mimi nilikuwa nikitangaza mpira, nikifanya vipindi vya michezo, nikifanya vipindi, nilikuwa nafanya kipindi hicho morning show ya TBC Taifa kila Jumapili. Inaitwa asubuhi hii, nilikuwa nafanya kipindi hicho. Yeah, ilikuwa nzuri. Kipindi kile nadhani kwenye radio ndo yeah. Kipindi kile ndo ilikuwa Evans kweli, yani kwenye radio kipindi hicho.
Na TBC imewatoa watu wengi sana.
Ya watangazaji wengi sana.
Uliotangaza nao, aidha uliwakuta ukatangaza nao, nani alikuwa ni the best hata we mwenyewe unafanya naye kazi? Hao watu ukimsikiliza unasema da, huyu ni anafanya kazi nzuri sana.
Wengi, wengi sana.
Ndio.
Wengi sana. Lakini wachache tu.
Ndio.
Siwezi kusema mmoja, wachache tu.
Ndio, ndio.
Marehemu Swedi Mwinyi.
Ndio.
Mwenyezi Mungu amrehemu. Wewe wala acha bwana.
Swedi Mwinyi.
Bwana jamaa. Afu unajua wengi hawajui. Swedi anaandika sana. Alikuwa anaandika sana habari. Mimi ndo kanifundisha kwa asilimia kubwa kuandika habari. Alikuwa anaandika sana habari Marehemu Swedi. Lakini wengi walikuwa hamjui.
Swedi?
Yaani hivyo. Marehemu Swedi, si Mwenyezi Mungu amrehemu, Mungu is the best. Alafu marehemu Halima Mchuka. Si acha. We. Alafu Juma Nkamia.
Ndio.
Shabani Kisu ambaye ni mkurugenzi msaidizi wa Ikulu.
Ndio. Na alikuwa anajua kusoma habari sana Shabani.
Yes. Alafu kuna watu wengine ambao walikuwa waandishi wa habari walikuwa hawasikiki.
Ndio.
Kuna mzee mmoja anaitwa Suleiman Mkufya.
Mkufia ndio, ndio.
Yes, yule mzee alikuwa ni mwandishi wa habari hatari mno. Yaani alikuwa anasoma habari, yes.
Tumekuja kumsikia, si alikuwa anasikia kidogo. Ah, ndio.
Wacha bwana wewe. Yule mzee hata ukimwambia simu hii akuandikie story na kuandikia story. Anakuandikia story hapa utaisikiza na utaipenda. Umeelewa? Kwa ni pale yani acha. Wengi wengi mtusikia yani watangazaji ambao ukiwasikia kwanza hata ukiona ile preparation yao wakiwa wanajiandaa unasema bala. Mimi kipindi hicho niliingia chumba kimoja kinaitwa Majira News and Current Affairs kipindi hicho Nanzanza.
Ndio.
Nikutana na mi giant kule. Nikutana kule na Marehemu Swedi Mwinyi, nikutana na Juma Nkabia, nikutana na Shabani Kisu, Jesse John, Stanley Ganzi ambaye ni manager wa TBC kanda magharibi, alafu nikamkuta Joseph Masome, nikamkuta Marehemu Lone Lumisho, nikamkuta Shida Masamba, Evelyn Mpasha.
Ndio.
Sasa hivi yupo wapi? Alikuwa Shida Masamba yupo, ndo mkuu wa TBC Taifa.
Shida bado yupo?
Yes, Shida Masamba yupo. Alafu nikamkuta Eshe Muhidini, nikakutana alafu yani hao wote, alafu nikamkuta mtu mmoja sijui sasa hizi yupo taasisi gani, aliwahi kuwa NIDA, ndio alikuwa head pale, anaitwa Geoffrey Elneo Tengeneza, Geoffrey Tengeneza.
Ndio. Ndio, ndio.
Yes, alikuwa pale. Umeelewa? Ukiingia pale unasema unatoboa kweli.
Kuna huyu mama alienda BBC, mlikuwa mnafanya hicho Zawadi, ndio.
Zawadi Machibya. Yes, sasa nikupe mkasa moja Zawadi Machibya umenikumbusha sasa.
Ndio.
Ase. Zawadi Machibya bwana.
Ndio.
Si. Aliwahi kuchana script yangu.
Kweli?
Yes. Nilituma kazi moja ya kufanya, mimi sikufanya kwa level ile ambayo ilikuwa inatakiwa.
Ndio. Ndio.
Na huwa nashukuru sana. Alichana script yangu. Naona hivi tena. Sio kwa ubaya, kwa uzuri sana. Lakini mimi kwa enzi zile niliona kwa ubaya.
Ndio.
Baadaye alipochana akaniambia kaa chini hapa. Na kuelekeza namna ya kuandika. Akanielekeza namna ya kuandika. Alafu kipindi cha RTD yakaja kutokea mabadiliko ya vipindi. Kipindi hicho ilikuwa TBC 2008. Yeye akapangiwa kufanya morning show inaitwa Asubuhi Hii, ipo mpaka saizi.
Ndio, ndio. Na mimi ndio nilipokuwa namsikilia bwana.
Yes.
Ndio.
Yeye ndo alikuwa presenter, afu mimi nikawa producer.
Ah, okay.
Mimi nilimwandalia, yaani nakumbuka script ya kwanza kabisa nilimwandalia. Akaniambia umefanya vizuri sana. Unakumbuka ile scenario ile? Nisinge kufanyia vile usingefika hapa. Na ni kweli. Yeah. Zawadi anajua.
Na sana.
Zawadi anajua.
Na ni wakati gani ulikuwa ni mgumu sana kwako pia ukiwa redioni ama kwenye TV?
Yeah.
Ulipata kidogo ukiwa pengine unatangaza, ukiwa hewani ama hata ukiwa kwenye kazi, lakini ulikuwa ni wakati mgumu kwako?
Si kuna vitu vingi sana. Hizi simu ni mbaya sana.
Hizi simu.
Yes, ni mbaya sana. Na ni nzuri sana. Sababu life is communication.
Ndio. Ndio.
Na scenario mbili ambazo nazikumbuka sana. Mwaka 2010 shangazi yangu alifariki.
Ndio.
Marehemu Jane. Sasa kulikuwa na msiba nyumbani cha ng'ombe. Mimi nilikuwa nipo kazini sijui. Fuzi na baba kipindi alikuwa TBC. Sasa mimi nilikuwa nafanya kipindi cha sports. Nafanya kipindi cha sports. Mdogo wangu mmoja anaitwa Lucy alinipigia simu sana. Alafu mimi sikupokea. Baadaye yeye akaamua kutuma tu message. Bro, shangazi Jane amefariki. Kwa mimi nikasoma ile message. Hey. Yaani
Ila simu yake wakati anakupigia ulikuwa unaona?
nilikuwa naona sikupokea, nimeweka silence.
Ah, okay, ndio, ndio. Ndio.
Kusema ish. Yaani mood ikabadilika. Umeona hiyo?
Uko on air?
Upo on air.
Ndio.
Umeelewa hiyo? Sasa nini unaona kwamba unakutana na kitu kama hicho yani.
Yeah.
Unapewa message ya msiba afu mtu ambaye anakuhusu kabisa. Yeye alikuwa hajui kama mimi nafanya kipindi kwamba huyu mtu hajapokea simu, acha nimwachie message.
Pole sana.
Umeona? Alafu scenario nyingine pia mwaka huu tukafikiri kwa mwezi wa kwanza si mwezi gani?
Ndio.
Yeah. Kuna dada mmoja pale kwa mwandishi wa habari anaitwa Gania Jumbe, alifariki mwaka huu. Mimi nilikuwa nafanya jambo weekend asubuhi Jumamosi. Nafanya kipindi, mkurugenzi wetu wa habari na matukio Eshe Mwidini akatuma voice note. Umeelewa? Alipotuma voice note Mimi niliona, nilikuwa kwanza kuiona, lakini siwezi kusikiliza kwa sababu nafanya kipindi cha TV. Alafu yule aliyofuata akasema maskini, akaandika maskini. Kwa sasa mimi nikawa na hamu ya kujua ni nini hiki?
Ndio.
Umeelewa ni nini?
Ndio.
Baadaye Oscar Urasa kuna kitu alicomment, si nani? Kwa mimi nikamfuata Oscar inbox. Nikamwambia kwani voice note ya DMCA inasema nini?
Ina nini?
Akanambia Ghania amefariki. Ameniandikia Ghania amefariki. Good enough, Oscar anaangalia TV, anaangalia kipindi, lakini akaniandikia tu hiyo message. Pale ni mood ikabadilika. Umeona, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa naye karibu newsroom nini, umeona, na generation ambayo tulianza pamoja hizi kazi mwanzo miaka 2, mwanzo miaka 2000, umeona.
Oh. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hivyo hizo moment mbili hizo zilikuwa ngumu sana.
Mbili.
Yaani mpaka leo nashindwa kusema yani ile use ya Ghania nilitamani nifunge kipindi pale pale niondoke.
Ondoke.
Yeah.
Pole sana.
Asante sana.
Zamani mlikuwa mnafanya kipindi cha michezo dakika 15, dakika chache tu, na watu wanasubiri na nguvu kweli kweli.
Yeah. Wow. Oh, yeah.
Mambo yamekuja yakabadilika, vipindi vinafanyika masaa 3, masaa 2, saa nzima.
I say, kuna tabu kubwa sana. Siku moja, of course ulikuwa wewe na jamaa zako na sisi kuficha na jamaa zako.
Yeah. Ndio. Ndio.
Nimetoka nyumbani Goba hadi nafika TBC1, hamjaacha kuzungumzia kitu kimoja tu.
Ndio.
Alafu kulikuwa na foleni. Yaani karibu la saa nzima mnazungumzia story moja tu.
Moja.
Yaani 1 hour kwenye radio wanazungumzia story story moja.
Story moja.
Nashangaa. Yaani mmechagua kuwa na vipindi virefu, hamna content. Hamna waandishi wa kutosha. Mnaamua kupiga soga tu. Ndio maana mnajaza wachambuzi. Na sio wachambuzi wengi mnapiga kelele. Mnajaza wengi studio. Kwa sababu na mtu mmoja akiongea utaskia low block, maneno mengi ya Kiingereza, sio half space, sio nini nini.
Basi maneno ya kisasa ya kwenye mpira.
Hamna chochote bwana wewe. Mimi ni wakati mechi ya Taifa Stars na Guinea Bissau, no, Guinea kufuzu AFCON, nilikaa na mtu anaitwa Zuberi Katwila, anajua mpira balaa. Yaani sio kujua mpira kwa kucheza tu. Hadi mpira kwa kufundisha naelezea. Alinipa shule hivyo vitu vilivyozungumza. Wengi wanaogopa. Hawana chochote kwa sababu tu hizo maneno ya Kiingereza. Hamna. Wengi wapiga maneno tu. Hamna watu kujua mpira, kuelezea mpira wengi hatujui, tunapiga kelele tu. Na kwa sababu wasikilizaji wengi wanapenda publish stories na tunapenda kusikia maneno mazuri ya watu nini, lakini hapana, watu wanazungumza mpira. Watu wanazungumza mpira.
Kwa kuna haja hivi vipindi
Mimi sikatazi kuwa na vipindi virefu.
Ndio.
Mna maudhui ya kutosha.
Kwenye masaa 2, masaa 3.
Mna waandishi wa habari wa kutosha. Sawa. Utasikia tu mwanangu, nimesikia Djigui Diarra ataitema Yanga. Sikia sasa hapo bwana. Kwanza sijui Djigui Diarra sijui unasemaje? Wewe ukizungumza unazungumza dakika 5. Dakika 5. Una wachambuzi watano, dakika 25 hizo. Wakiongea mara mbili mbili, si 1 hour hiyo. Umeelewa? Ndio maana ukisema content, let tupe zungumza na ule source. Wengi story nyingi za saizi wanazitoa kwenye social media tu. Mtu akiandika
Anaipeleka on air.
safi. Mimi kwa uzoefu wangu mimi nikisoma tu najua hii habari Ijumaa hiyo sio yake. Kwa mfano siku hizi wanaibiana sana story. Mimi nikiandika tu stop story. Utaona waandishi wengi wanaandika. Mtaje source, hawezi kumtaja source kwa sababu amechukua kwangu mimi. Umeelewa? Kwa waandishi saizi vipindi vingi mimi sisikizi vipindi vya michezo. Labda nikiwa kwenye gari hivi nini, mara nyingi sisikizi vipindi vya michezo. Sisikizi vipindi vya michezo kwa sababu hawanipi kile ambacho mimi nakitaka kukisikiliza. Umeelewa? Wengi ni story nyingi sana.
Lakini watu wanaweza kubadilika ama uone mabadiliko?
Story zipo nyingi sana. Sio wanaweza kubadilika, waamue. Kwa mfano, lazima tufanye uwekezaji. Au wanaomiliki media wafanye uwekezaji wa kutosha.
Ndio.
Waajiri waandishi wa habari wa kutosha. Waweke miundombinu ya kifedha ya kutosha. Kwamba leo hii unafanya story. Leo mbona kuna story nyingi sana. Nenda Kigoma pale kwa Mashujaa. Kuna story nyingi sana Mashujaa. Nyingi sana Mashujaa. Sio? Nenda kuna timu 16 za ligi kuu. Kuna timu 16 za championship. Zipo nyingi sana, story nyingi sana. Lakini wengi tunafanya current affairs stories. Si ndio? Hata hapo kwenye ligi kuu wengi akienda kuangalia hamna. Hapo hata maswali yenyewe unauliza ni yale yale kulia. Umeonaje mchezo? Namkumbuka marehemu Sile Said Mzirai. Kocha wa zamani alikuwa anasema ukimuuliza unaonaje mchezo anakuambia nimeona kama ulivyoona wewe. Umeelewa? Uwezo wetu mdogo, wanahabari pia. Kwanza sizungumzii uwezo wa kutangaza.
Ndio.
Nazungumzia uwezo ule wa kudadavua vitu. Kwa mfano ku create stories, kutengeneza idea ya story.
Yeah.
Kutengeneza idea ya story, unafanyaje? Nikupe mfano, ligi kuu kuna story nyingi sana uwanjani tu pale, nje ya nini, nje ya mchezo. Kuna story zipo nyingi sana. Lakini watu hawafanyi.
Sahihi.
Hawafanyi. Okay, hakuna hat-trick msimu huu. Hakuna hat-trick.
It's a story.
Si ndio? It's a story. Nani ambaye amenini amefanya tena kufanya hiyo story? Makocha wapo. Kwa nini tuwaulizi? Si ndio?
Yeah.
Wachezaji wenyewe, washambuliaji wapo. Kwa nini tuwaulizi? Hata idadi yenyewe magoli yaliyofungwa kwa mchezaji mmoja mmoja ni machache.
Ni machache.
Leo hii Feitoto anaongoza bado mechi 7 ligi ishe. Feitoto anaongoza ana goli ngapi? Ana goli 11.
Huoni dalili ya magoli 20 msimu?
Mbona 20 umeenda mbali? 15 unaona. Sasa katika kama mechi 23 mtu kafunga goli 11.
Ndio.
Kimehesabu aliosoma hesabu hapa. Wapige hesabu hizo mechi 7. Unaona magoli 10 hapo. Magoli 5 unaona hapo.
Ngumu sana.
Umeelewa hiyo? Stori zipo, lakini Fei is not a striker. Fei ni attacking midfield.
Yes.
Kwani tunauliza ma striker? Kufanya interview za uhakika, unafanya interview za uhakika. Kuna vitu vingi sana watu hatufanyi. Kwa hata kwenye vipindi vya michezo asilimia kubwa tunafanya current affairs stories. Matokeo ya mechi, mechi wanaocheza kesho kutwa, basi. Bado kuna kitu kimoja huwa anachekaga sana.
Yeah.
Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea kesho, Simba watacheza na Azam, kutakuwa na mechi ya Kagera Sugar na Mashujaa. Kwani TFF walipotoa ratiba walijua ligi iendelee? Yaani wao wanajua ligi iendelee. Kwamba ratiba tu zitaendelea.
Ndio.
Give us a story. Si ndio? Nikupe mfano mmoja, kwa mfano kama saizi siku hizi TFF wameturahisishia sana. Sio kama kipindi kile sisi tunaanza.
Ndio.
Kila kabla ya mchezo kuna press conference. Ile ndo story sasa. Sawa. Kwa mfano, kocha wa Pamba Jiji Francis Baraza anaamini safu yake ya ushambuliaji inaweza kumpa ushindi kesho. Umeelewa? That's the story. Kwamba kukosekana kwa mlinzi wakati fulani kwenye timu yake kunaweza kumletea tatizo kwenye mechi ya kesho.
That is a story.
Ndio tupe story sasa. Lakini kwamba ligi kuu Tanzania bado inaendelea, lazima sisi tunayo.
Hiyo sio story.
Sio story, sio. Tupe, ndio kabisa siku hizi kama si unaona wamesema watu.
Na nakumbuka pia hata tukiwa vijana wadogo sana mpaka leo kuna vitu tulikuwa tunavisikia pale TBC hasa kwenye michezo, kuanzia hata ufunguzi, mdundo ule, miaka nenda rudi, kuna vitu tu havibadiliki. Kwa nini Evance? Kuna watu wanahisi kama dunia inakwenda, kuna vitu vinatakiwa vibadilike labda na watu wanakuja wapya, lakini vitu hivyo vipo tu. Hii unaweza kutusaidia? Ndio.
Inawezekana ikawa challenge, lakini inawezekana pia ni icon pia. Sio. Hivyo mimi ni ngumu kuzungumza kwa sababu mimi sio.
Yes.
Nadhani ingekuja kaimu mkurugenzi mkuu wa TBC hapa, Madam Upendo Mbele, angeweza kuwa na jibu zuri. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia TBC.
Sahihi.
Lakini ni hivyo. Kwa kujibu labda inawezekana kweli ikawa changamoto kwa TBC, lakini pia inawezekana pia ni ikawa wanaita chapa kwa TBC labda. Lakini kwa sababu mimi kuzungumzia kiundani siwezi kuzungumzia.
Sahihi. Hiyo ni pamoja na hata swali nilotaka kuuliza kuhusiana na muonekano.
Yeah.
Kuna wakati mnaonesha mashindano makubwa World Cup na nini na watu wanakuja, hiyo nayo iko chini na nini.
Yeah. Hiyo ipo nje ya uwezo wangu. Ipo nje ya uwezo wangu.
Anyway, tumalize malize Evance, na kuna vijana wengi wanasoma sasa hivi wanakuja huku, kuna ugumu gani huku wanapotaka kuja? Unaweza ukawaambia, lakini pia uwepesi uko wapi? Nini wakifanya kukabiliana na ugumu ambao pengine upo kwenye industry?
Ndio nasema lazima wavumilie, lazima pambane.
Lazima pambane.
Lazima pambane, sio kwepesi. Mwezi wa pili nilienda kuzungumza na wanafunzi wa St. Augustine. Chuo kikuu cha St. Augustine Mwanza.
Ndio.
Nikazungumza nikawaambia sio kwepesi. Yeah, sio kwepesi. Lazima wapambane, lazima wavute soksi vya kutosha kweli. Lakini hakuna kisichowezekana. Sababu tumeona vijana wengi wamekuja saizi wengi sana, wengi sana.
Sahihi.
Yeah, mimi nikupe mfano, mimi nilikuwa natangaza mpira, wengi hawajui.
Ndio, mimi nimekusikia ukitangaza mpira.
Lakini 2016 nikaondoka, nikaamua kuangalia nafasi sehemu nyingine.
Ndio.
Na kwa sababu niliona, unajua Tanzania wengi ni waandishi wengi hatupo kwenye habari za kimataifa. Wachache sana. Hatujajidadavua kwenye network ya kimataifa, waandishi wengi sana. Kwa hiyo mimi nikasema niko let me bed kuhusu hiki kitu. Ndio nikaondoka kutangaza mpira, nimesikia vijana wengi wameingia sasa wanatangaza mpira, they're doing good. Ya tatizo kubwa sana unajua ni kutaka umaarufu, kutaka followers wengi.
Hicho ndo vijana wengi wanakimbilia sana kutaka hiyo, lakini waje wafanye kazi, sio kwepesi sana, sio kugumu sana, lakini watuletee vitu vipya vyenye maana. Kwa mfano saizi tatizo kubwa la journalism wa Tanzania kwangu mimi naona kuna kama vitu viwili hivi.
Ndio.
Vitu viwili vitatu. Kwanza ni uwekezaji duni kwenye vyombo vya habari.
Ndio.
Uchumi vyombo vya habari.
Uchumi.
Hiyo ndio tatizo namba moja ambalo tatizo kubwa sana kwa vyombo vya habari vya Tanzania. Uchumi. Uchumi unatesa sana vyombo vya habari vya Tanzania.
Inakwenda inawaathiri moja kwa moja mpaka wafanyakazi, watangazaji, waandishi wenyewe.
Sana. Sana. Yes. Yeah. Na ndio maana unaona kuna vipindi vingi vya michezo mtu anaamua ajaze tu wachambuzi kibao, wapige kelele wamalize tosha, kwa sababu uweze kuchukua rasilimali ya kutosha, rasilimali watu hana. Umeelewa? Au vipindi vya muziki. Umeona? Sasa hizi wengi wanaambia piga muziki ndio. No, hapana. Media nyingi zinapiga muziki Tanzania hazina uwezo wa kuwekeza kwenye vipindi. Kwa sababu ukisema uwekeze kwenye vipindi vinahitaji hela ya kutosha. Wao hawana. Sasa piga muziki tu. Piga muziki tu kwa muda mrefu. Sababu leo ukisema upeleke waandishi habari Kigoma wakakae siku tatu tu una karibu zaidi ya milioni 3 milioni kadhaa, hela nyingi sana.
Sahihi.
Je, unao uwezo huo? Umeona? Hawana uwezo huo. Watu wanaamua acha tujipigie muziki tu. Na watu wanakuambia ndio kitu kizuri. Hapana. Media nyingi zinataka kuwa na vipindi vya kutosha, lakini uwezo wa kuzalisha vipindi hawana, kwa sababu hawana nguvu ya kiuchumi.
Hawana.
Misuli yao kiuchumi ni midogo.
Wanahitaji kusaidiwa au wafanyeje?
Yeah. Yawezekana, lakini ile ni biashara. Unaingiaje kwenye biashara ambayo huiwezi? Ukiangalia nchi zilizoendelea wanao own media ni mataikuni. Umeelewa? Kina marehemu Berlusconi walikuwa wanamiliki media, walikuwa mataikuni wale.
Ndio.
Umeelewa? Ndio hivyo. Unamwona sasa hizi kwa mfano Azam Media, sio? Yeah, ana misuli. Kwa ukiingia kwenye media lazima una misuli ya kutosha.
Uwe na misuli.
Sio uokote okote tu milioni vyako uwekeze kwenye vyombo vya habari, hapana. Umeelewa? Ndio maana pia utatafuta cheap labor ambao wanaweza kufanya vitu vyepesi vyepesi, sio? Wale wenye uhakika hawezi kufanya kazi nayo.
Hawezi kufanya nayo.
Ndio maana waandishi habari wengine Tanzania wanakimbia kwenda kwenye kazi za PR kwenye mashirika makubwa na kufanya kazi huko, sio? Waachana na kazi ya waandishi habari. Kitu kingine PR journalism. Kwa asilimia kubwa tuna practice PR journalism. Stori zetu nyingi sana ni ziara, mikutano, wamesema, wamefafanua, mechi imechezwa, mechi itachezwa kesho, katibu mkuu wa TFF na press conference, kambi ya timu ya taifa, hivyo.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo hiyo tatizo kubwa sana tunafanya PR journalism. Lakini uwezo wa kuingia deep kweli kweli.
Fanya investigative journalism.
Yes. Nikupe mfano mmoja. Mimi 2023 24 TBC tulifanya story moja ya kugundua dakika zinazochezwa kwenye mechi ya ligi kuu Tanzania bara. Kuna mchezo ulichezwa dakika 49.
Tu.
Tanzania Prisons na Coastal Union. Msimu wa 2022 23 nadhani yeye. Sio pale Pwani pale. Dakika 49 tu. Umeelewa? Lakini inahitaji nguvu. Ile story ilifanywa karibu miezi mitatu.
Sahihi.
Yaani inatafutwa tu story moja inatafutwa. Story moja tu tafutwa, nitakutumia link yake nadhani nayo uitazame. Story moja tu ilifanywa karibu miezi mitatu na tulishiriki waandishi karibu 10 kwenye kuandika story. Mimi ndio nilikuwa kiongozi wa ile timu. Tulishiriki karibu waandishi 10 kwamba mchezo mmoja ukichezwa kuna watu wako uwanjani wanafuatilia dakika na kuna watu wako na TV. Nitakupa mfano, kulikuwa na mtu yuko Mwanza, kuna mtu alikuwa Tanga, kuna mtu alikuwa Mbeya, kuna mtu yupo Dar es Salaam, kuna mtu yupo Zanzibar, kuna mtu yupo uwanjani. Unafuatilia mchezo, dakika za mchezo, mnafanya tafiti.
Mmoja. Mpaka mnakuja na majibu.
Kuja na majibu, tukija kwamba mechi
Huko ni lazima uwekeze muda mzee na watu ndio.
uwekeze muda, sababu zile dakika 90 hutoki.
Sahihi.
Unafuatilia pale mpira ukisimama, mpira ukifanya hivi hivyo, lakini hatufanyi hizo story. Si ndio?
Yeah.
Wengi tunakimbilia sababu tumezoea kufanya stories za PR. Hata mahojiano baada ya mechi, mfano kama saizi waandishi habari wengi wa michezo wanakimbia kuongea na wasemaji. Leo ukimwambia tu Masau Bwire umesemaje, ataongea dakika 3, dakika 4, dakika 5. Ukimwambia Ally Kamwe ataongea, Ahmed Ally ataongea, sijui Masanza ataongea. Ni wepesi. Na maswali yao ya kipia pia mepesi mepesi, okay.
Yeah.
Mwambie leo aje azungumze hapa, aje afanye interview. Achana na lugha ya kigeni ya akina Steve Barker, sio alikuwa akina Pedro, si ndio? Achana nao. Hawa makocha wetu wa Kiswahili, mpe Selemani Matola hapa. Fanya naye interview. Fanya interview na Aishi Manula. Fanya interview na John Bocco, sio? Utasikia maswali yake. Tupi critical questions sababu tumezoea mambo ya PR journalism.
Ya PR journalism.
Kingine ni journalism ya kurithi. Yes, tunafanya journalism ya kurithi. Na ndio nataka sana wanafunzi walikopo vyuoni waache. Yaani wasifanye hivyo kwamba Juma hayo anafanya hivi na mimi nataka kufanya hivi. Ndio hiyo ligi kuu Tanzania bara inaendelea leo, redio zote. Sasa yani inakuwaje? Leo kama kuna mechi leo, fungulia redio inaanza kipindi cha michezo kuanzia saa 12 kuna vipindi.
Ndio. Ndio.
Fungulia hadi saa 3 usiku. Wote watakwambia ligi kuu Tanzania bara inaendelea kesho. Angalia vipindi vyote vya michezo vya TV vyote ligi kuu Tanzania bara inaendelea kesho. Sasa nyinyi wote na newsroom tofauti. TBC wana newsroom yao, Azam wana newsroom yao, Clown wana newsroom yao, Clouds wana newsroom yao, lakini wote ligi kuu Tanzania bara inaendelea kesho.
Wanaongelea kitu kimoja. Uandishi wa kurithi.
Ya uandishi wa kurithi. Umeelewa? Yaani huo kwa sababu walisikika akina Tido Mhando walisema hivyo, akina Ahmed Jongo walisema hivyo, akina Salim Bonde walisema hivyo, basi na sisi tuseme hivi hivi.
Tutoke huko.
Tutoke hivyo, lazima tutoke, lazima uje na idea yako.
Yeah.
Saizi utamsikia mtu introduction tu ya kipindi, introduction tu, mimi nazima radio. Dakika 5 mtu anafanya introduction ya kipindi. Dakika 5 ndio vipindi vyenu vya masaa 10. Sababu watu hawana kitu. Dakika 5 anafanya utambulisho wa kipindi tu. Yaani nikisikiza vitu tayari nishaelewa, sina haja kusikiza na kipindi chako.
Unajua hapa leo hamna story.
Hamna kitu. Sio kabisa.
Lakini nyinyi wakati wa nyuma kulikuwa na umaarufu sana redioni. Mtu anatangaza ni maarufu, watu hawamuoni.
Yeah.
Lakini sasa hivi ukitangaza watu wanakuja, wanakutafuta mtandaoni, wanakuona.
Yeah.
Ile ya zamani ilikuwa na faida kwa kiwango gani? Mtu hajulikani, mnaweza mkapishana naye lakini kumbe ndo Evance.
Zama.
Zama.
Zama. Ilikuwa zama zake. Sasa hizi ni ngumu. Hata kufanya redioni utaonekana. Social media hivyo.
Utaonekana. Lakini mfano kama wewe na baadhi ya watangazaji wa wakati wako na kurudi nyuma kidogo, ni kama hamjawekeza sana kwenye mitandao ya kijamii Evance. Watu kuna wakati wanawatafuta, watu hawaoni, unaweza kukuta mtu hawako active sana ama ndio.
No, tumewekeza, sio sana.
Ndio.
Tumewekeza na tunaandika, mimi naandika sana, ingawa yawezekana labda staili yetu ya kuandika haiendani na staili ya sasa, yawezekana hivyo.
Ndio.
Mimi sio mwandishi wa publish story sana, umeelewa? Kwa hiyo yawezekana hivyo. Mimi sio mwandishi wa habari za udaku udaku nini, sio sana. Mimi ni mtu ambaye nataka sana kuifuatilia story. Nitakupa mfano mmoja. Mimi Ijumaa usiku nikiwa nyumbani ndo nilisikia Rio Ferdinand anakuja.
Ndio.
Nilisoma kwa mwandishi mmoja wa mkubwa sana wa Afrika, kwa ameandika kwamba Rio Ferdinand anakuja Tanzania.
Ndio.
Si, lakini hali nilikuja kuposti kama risali moja baadaye, baada ya kujihakikishia kabisa kwamba sasa kweli kweli mtu anakuja.
Huyu mtu anakuja.
Kwa nilitafuta source wale wa uhakika kweli kweli, sababu kwa mujibu ule story aliandika kwamba amealikwa na halmashauri ya jiji la Arusha. Bahati nzuri namjua meya wa jiji la Arusha, nilimcheki alikuwa off usiku. Nikatafuta watu, wakanitafutia mtu anaitwa Benson Maneno, afisa habari wa halmashauri ya jiji la Arusha. No, afisa michezo. Nikazungumza naye akanihakikishia hicho kitu, ndo nikaja kuposti. Lakini kwa mtu mwingine angeweza kuposti tu haraka haraka.
Kuchukua tu anakuja.
Je, sio kweli? Umeona? Na ni kweli. Mfano ndio hicho. Siku hizi kwa mfano kitu kingine unikumbusha. Mfano TFF wanatoa taarifa hivi. Unamwona mwandishi habari anachukua taarifa ile ile na anaiposti. Sasa unajiuliza, wewe ni mwandishi habari kweli? Unajua labda nawaambia vijana wengi hawajui. Taasisi siku zote inatoa taarifa, alafu media inatoa habari.
Ndio.
Umeelewa? Taasisi inatoa taarifa.
Inatoa taarifa.
TFF haitoi habari, inatoa taarifa. TBC inatoa habari.
Media inatoa sasa habari.
Umeelewa? Sasa kwa ile press release, nini kazi ya press release? Ni wewe uigeuze kuwa sasa unapoichukua ile press release unaiposti kwenye page yako, ni wewe unatoa taarifa sasa.
Habari. Na wewe unatoa taarifa.
Kwa wewe ni kama Clifford Ndimbo vile. Umeelewa? Ndimbo sasa ni afisa habari, lazima tuwe utakuta mwingine mwandishi wa habari anaisoma kwenye, nisome hii taarifa ya TFF. Wewe mwandishi wa habari usome taarifa ya TFF. Usome taarifa ya TFF. Kwa nini usome taarifa ya TFF? Kwa nini usitengeneze habari kutokana na hiyo taarifa ya TFF?
TFF.
Kwa nini? Ndio nakwambia journalism ya kurithi. Uandishi wa habari wa kurithi Tanzania unatutesa sana. Sana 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 sana. Unatutesa mno mno na kuigana.
Ushawahi kupigiwa simu kwa bwana kuna story umefanya watu hawajaipenda?
Mara nyingi tu. Mara nyingi tu. Sana. Mara nyingi. Hata juzi juzi hapa nilikuwa nimelambulia, nimemwokoa mdogo wangu mmoja, mimi nilimtuma, mimi mhariri, nilimtuma. Nikamwambia waambie mimi ndo nimefanya. Waambie mimi ndo nimekutuma ufanye hiyo story. Akawaambia, jamani mhariri wangu EVANCE MHANDO fanye.
Juzi kuna story moja ya riadha, watu waliandaa riadha hapa.
Ndio.
Ukatokea purukushani fulani fulani fulani.
Ndio.
Wakanipigia simu wale watu, bwana unajua hivi na hivi na hivi na hivi. Nikawauliza, mimi nimemtuma mwandishi wangu wa habari hapo. Hicho alichokiona mwandishi wangu ndicho kitakachoandikwa. Hicho ambacho mwandishi wangu amekiona ndicho kitakachoripotiwa hapa TBC. Sawa, kama ameona kama mnavyotaka nyinyi, sawa. Kama ameona tofauti, sawa. Lakini mwandishi wangu mimi nacheza na mwandishi wangu wa habari tulimtuma.
Sasa huoni kama wewe mtu mmoja Evance unaweza ukawa umesimamia hivyo. Huoni kama kuna kundi kubwa la watu wanakutana na changamoto kama hiyo na inaweza ikawa inarudisha nyuma uandishi wa habari?
Nyingi sana, nyingi sana. Yawezekana. Mimi nimetishiwa mpaka kupigwa risasi.
Really?
Yes, siku nyingi sana, 2007 nadhani. Kulikuwa na mgogoro kati ya 2007 2006. Kilikuwa chama cha soka cha Zanzibar. Sasa hizi shirikisho la soka Zanzibar ZFF.
Ndio.
Kilikuwa kinaitwa ZFA nadhani.
Ndio.
Kulikuwa na mgogoro mkubwa sana ulidumu pale. Tukaripoti ule mgogoro. Kiongozi mmoja wapo sisi, Mwenyezi Mungu amrehemu, amefariki. Alinitishia kunipiga risasi. Akamwambia nakupiga risasi wewe. Wewe unafuatilia fuatilia kuhusu nini wewe? Niliogopa, nikamwambia my brother marehemu Swedi Mwinyi, Mwenyezi Mungu amrehemu. Nikamwambia, na alikuwa yule alikuwa chuma, akampigia simu yule bwana, akamwambia umemwambia utakumpiga risasi wewe ni nani? Na kwa nini? Njoo umpige risasi yuko hapo. Au nimlete wewe ulipo, umpige risasi. Jamaa akanywea. Kwa hiyo changamoto za kawaida nyingi sana, matusi mengi sana.
Lakini waandishi
Yaani huwezi kufanya kazi journalism kama umenyoka hivi. Usikutane na hizi changamoto, utakutana nazo tu.
Utakutana nazo.
Lazima ukutane nazo.
Usalama wa waandishi wa habari ni mdogo kwetu huku.
Ni kweli, usalama ni mdogo.
Na watu waandishi wanakuambia kama ni mdogo basi hakuna kitu muhimu kuliko wewe mwenyewe kwa
Yes. Yeah. Yeah, ni kweli. Kwa mfano mimi katika watu ambao walipiga kelele sana Benjamin Mkapa pale kwenye eneo la kukaa, hali katengenezwa eneo maalum la kukaa waandishi habari. Mmoja wapo ni mimi. Nilikorofishana sana. Mimi Ndimbo ni my best friend. Rafiki yangu sana Ndimbo. Zaidi ya miaka 20. Umeelewa? Na haipiti wiki sijaongea na Clifford. Yaani hata mwenyewe lazima tuongee, umeelewa? Lakini tulikorofishana, tulikuwa tunakorofishana kwenye kazi. Nikamwambia no, Clifford, tafuta sehemu ya kukaa waandishi wa habari kwa sababu ya usalama pale, usalama wetu. Shabiki anaweza kaja na kisu pale akakuchoma. Umeelewa? Kitu kama hicho Yeah.
Yeah. Tuna mashindano makubwa ya AFCON, achana na inayokuja, kuna ambayo yanafanyika nje, lakini waandishi hatuwezi kwenda Evance, yani kwenye matukio makubwa sio ni waandishi wenzetu tu.
Ndio maana nikakwambia tatizo ni uchumi.
Uchumi.
Media zetu nyingi hazina misuli ya kifedha. Kwa haziwezi kupeleka waandishi habari. Leo hii kwa mfano hiyo tiketi yenyewe ya Morocco dola ngapi? Goal ni tani karibu milioni 3, sio? Je, media nyingi zinajiweza? Media nyingi hazijiwezi.
Kwa hiyo in fact hatuwezi kufika kimataifa zaidi.
Yaani media zetu nyingi hazijiwezi. Lakini kuna tatizo pia jingine la sisi wenyewe waandishi habari. Mimi niliomba accreditation ya World Cup 2022. Sijui kama kuna waandishi walifika 10 wa Tanzania waliofanya accreditation za World Cup. Okay, nikuulize wewe. Wewe umepata accreditation ya World Cup mwaka huu?
Sijapata.
Uliomba?
Sikuomba.
Kwa nini?
Niliona kama sina nafasi ya kwenda.
Umeona? Lakini umejiregister kwenye media hub ya FIFA.
Ndio.
Kwa nini hukuomba? Lakini mimi naomba kila mwaka, naomba accreditation ya World Cup. Na hapa nayo accreditation ya World Cup. Hata kama nisipoenda, lakini nayo accreditation ya World Cup. Na waandishi wa habari wengi wa Tanzania hawapo kwenye media hub ya FIFA.
Hawajaregister ya FIFA.
Siku hizi ndio kidogo kwenye CAF wapo wengi sana. Lakini ya FIFA huku hawapo. Lakini hata kutembelea tu website yenyewe ya FIFA hawatawatembelea.
Hawatembelei.
Kuna matatizo kweli ya kuiwekezaji, kuna matatizo pia mengine ya kwetu sisi wenyewe. Kuna mwandishi mwingine, hata mwandishi wa habari wa Kenya hajuani naye. Umeelewa? Yaani hata network yake ya kubwa ya waandishi habari ni ndogo.
Ni ndogo.
Hiyo sio tatizo pia la taasisi.
Na mimi ndio kwako binafsi.
Na kwako mwenyewe.
Unajiona wapi mbeleni hapa na nini unakifikiria Evance baada pengine, kwa sababu unaendelea kutumikia na hutakuwepo milele pengine, unafikiria nini zaidi?
Okay. Natamani kufundisha. Natamani kufundisha.
Kufundisha nini?
Kufundisha journalism. Yeah. Na wafunzi hata ofisini wanafanyaga hivyo, naelekeza watu nini. Natamani kufundisha sana kwa sababu kwetu kwa kina Mhando kuna walimu wengi sana. Kwa hiyo na mimi damu hiyo ya uandishi ya kufundisha inanivuta. Nafundisha pia kuna wadogo pale ofisini wananiita teacher nini, kama sababu ya kuwafundisha. Lakini nataka kuandika kitabu.
Unataka kuandika kitabu?
Yes, nataka kuandika kitabu ambacho jina lake kipo kabisa. Kitaitwa Gausuo. Gausuo ni neno la Kichina lenye maana ya tell me, niambie. Nachotaka kuwaambia watu. Unajua mtu akikuona hivi anadhani umekuwa kama kichuguu vile umeota. Hizi struggling ambazo yeye amepitia sisi tumepitia. Umeelewa? Struggling hizi amepitia sana. Yaani watu wakieleza struggling zao hapa yeah.
Sahihi.
Siku moja nilikuwa nasikia struggling anaeleza Waziri Mkuu Nchemba kwamba ameitwa Ameitwa kuja kufanya mtihani chuo kikuu, kwamba alikuwa anasikiliza mpira kutoka kuchunga ng'ombe, akasikiliza mpira akasikia kwenye radio tu. Umeelewa? Lakini sasa hizi waziri mkuu, si ndio? Kwa kuna struggling sana. Nitakwambia watu kwamba hizi njia hapa kufika hapa sio njia nyepesi tu, kitu hicho. Umeelewa?
Na unataka kutoa lini?
Yes, na ndio maana kuweka ile jina la Kichina, of course unajua mimi naongea Kichina.
Ah, okay.
Yes, kwa ndicho na Kichina mimi nilijifunza, nilisoma China miaka 5.
Okay.
Kwa ni moja ya lugha ambayo naipenda sana. Kwa hiyo ndio maana nimechagua kitabu changu kiitwa kwa jina hilo la Kichina Gausuo. Lakini itaandikwa pale kwa Kiswahili, niambie, tell me.
Kwa uzoefu wako wa kuandika habari za michezo kwenye sekta tu hii ya michezo, nini nchi inapaswa kufanya ili tupige hatua, twende mbele zaidi na tufanye vizuri?
Hatujafanya uwekezaji kwenye michezo. Hatujafanya uwekezaji wa kutosha kwenye michezo.
Uwekezaji hautoshi.
Ya, uwekezaji hautoshi sana, hautoshi. Lazima tufanye uwekezaji. Vitu vingi sana kwenye club, kama taifa. Kwa mfano hatuna mfumo mzuri wa kuzalisha wachezaji kwenye michezo yote. Sasa hizi mfumo wa kuzalisha wachezaji umehamia kwenye vyuo, kwenye shule hizi academies, vitu fulani. Hatuna. Siku moja mimi nilienda kwenye workshop moja ya FIFA hapa, walikuwa wanazungumzia amateur football. Ambapo ndio itazalisha watu wengi sana. Tunahitaji kuwa na ligi za, kwa mfano ligi za shule. Ndugu tu mfano kuna kwa manispaa ya Kinondoni, unaweza kuwa na ligi ya shule ya sekondari au shule ya msingi ikachezwa karibu hata miezi 6. Hiyo mchezaji anapata nafasi kubwa kucheza, mechi zipo. Umeelewa? Hatuna mfumo wa michezo mingine yote. Michezo mingi sana. Mfano mchezo wangu pendwa netball. Wengi hawajui, unajua. Mimi napenda netball kwa sababu netball mamangu alikuwa mchezaji wa netball.
Okay.
Netball imenilipia ada sheha.
Okay.
Netball imenifanya ni mashuhuri sana nikiwa mdogo kipindi hicho. Kuna viatu fulani la kuchumpa, la kupalama. Bi mkubwa alikuwa akipata lako netball kwenda kununua viatu.
Ndio.
Kwa hiyo hatujafanya uwekezaji. Ndio maana sasa tunaona netball kama haipo. Hata viwanja vichache sana vipo. Wanaopenda netball sisi wachache sana. Kwa hiyo inahitaji nguvu ya ziada kwenye vyama vyenyewe, serikali kuongeza nguvu ya uwekezaji.
Ya uwekezaji.
Uwekezaji mkubwa sana ili tuzalishwe na michezo ya kutosha. Tuwe na competitive wachezaji wenye uwezo mkubwa sana. Unajua kwa sisi kwa mfano ligi kuu Tanzania bara, wachezaji wengi, mfano sasa mashabiki wakisikia mchezaji wa Tanzania asajiliwa, labda kama asajiliwe Feitoto hivi, ndio watafurahia. Lakini wachezaji wengine wanaona kawaida sana. Lakini wachezaji kutoka nje tunawasifia kwa sababu wengi wao wamepitia kwenye mfumo sahihi wa kuzalishwa kwenye kuja kuingia kwenye uchezaji bora.
Okay. Generation iliyopita, kuna generation ya sasa hivi na iliyopita. Iliyopita nani alikuwa mtangazaji wako mzuri wa mpira?
Wengi.
Ndio.
Wengi.
Ulikuwa una muadmire yupi zaidi?
Ya, wengi sana. Mimi kuja nikutana na wengi sana. Swedi, Mwalimu Swedi utangaza mpira vizuri sana. Juma Nkamia utangaza mpira vizuri sana.
Mfano kama mimi nilikuwa nampenda sana Juma anapotangaza mpira.
Yes, yeah. Marehemu Ezekiel Malongo kutangaza mpira, marehemu Halima Mchuka ambaye kipindi hicho alikuwa ndo mwanamke wa kwanza kutangaza mpira hapa, alikuwa anatangaza mpira vizuri sana. Yeah, kwa kitu kama hicho. Wengi walikuwa watangazaji wengi sana wapo, ingawa wengi saizi hawapo. Jesse John ambaye kutoka la Kongo ndio yupo saizi peke yake, anaweza kusema bado yupo, anatangaza mpira Mkongo siku nyingi, tangaza vizuri sana mpira, una enjoy.
Hawa vijana wa sasa hivi nani ambaye akitangaza kidogo una enjoy pia kumsikiliza?
Wengi, wengi. Lakini bado wana changamoto nyingi sana. Changamoto. Mfano yule EVANCE Joseph MHANDO, EVANCE Joseph MHANDO, EVANCE Joseph MHANDO akakwambia nani bwana? EVANCE MHANDO inatosha. Unajua mpaka jina la pikipiki yake sijui, hapo watangazaji wote wanaigana. Ndio nakwambia kuigana ya kurithi. Umeelewa? Yaani mtu kila mtangazaji akifikia EVANCE Joseph MHANDO. EVANCE MHANDO tunatosha EVANCE MHANDO. Umeona? Wanafanya vizuri kwa kizazi chao.
Ndio.
Wanafanya vizuri sana. Lazima tuwasifie na wanastahili pongezi. Na changamoto hazikosekani.
Kabisa.
Changamoto hazikosekani za kawaida, na mimi wengi wao ni shabiki wao. Ingawa wengine siwaambii, wengine nawaambia. Na wengine pia huwa nawakosoa wale ambao wanapenda.
Ndio.
Kwa mfano kuna bwana mdogo mmoja sasa ametoka. Asi, na sijui kwa nini amekimbilia kwenye ofisa habari. Hashim Ibwe.
Ndio.
Mdogo wangu yule. Ya, mdogo wangu yule bwana alikuwa ananisumbua. Hashim alikuwa ananisumbua.
Ndio.
Akipewa mechi kule kama mechi nzito hivi kutangaza Azam TV kipindi hicho, lazima anipigie simu.
Ndio.
Bro, bwana leo nipewa hii kazi, kuna kitu fulani. Of course nilikuwa sio nini, sio kwa ubaya, ni kwa nia nzuri, kwa sababu ya kutaka kupata vitu vingi sana.
Ndio. Ndio. Kupata kitu.
Unampa na kweli unaona Anafanya vizuri sana. Yeah, na alikuwa anasikiliza.
Yeah.
Unasikiliza ukizungumza naye, anakuambia. Yeah, na ni wengi wanauliza, wanatuuliza, wanatushirikisha na hata ukiwaambia wanakusikiliza, ni hivyo.
Tuna wachambuzi pia sasa hivi wanafanya vizuri, kila mmoja kwa nafasi yake, hata kama pale mwanzo uliona ni mchambuzi yupi angalau naye unahisi unaweza ukamsikiliza.
Mimi napenda pure football.
Ah, okay.
Yeah, mimi napenda pure football. Sipendi publish, yani napenda uzungumzi wa mpira wenyewe.
Ndio.
Umeelewa? Kwa mara nyingi sana nawapenda wachambuzi ambao wanazungumzia labda makocha.
Ndio.
Yeah. Sio hizi half space. Siku moja bwana nikampigia simu kocha Maka Mwalwisi anifafanulie.
Ndio.
Nasikia mchambuzi mmoja anasema Yanga ilistahili wawe na namba 10 wawili. Namba 10 wawili tena.
Si position zao labda.
Namba 10 wawili ni vipi yani? Mimi sijui. Nikampigia simu Maka Mwalwisi coach. Coach Maka. Kwanza nikampigia Zuberi akupokea. Nikampigia simu Edna Lema akupokea. Maka akapokea. Na Maka, nimesikia mchambuzi hapa anasema Yanga walistahili kutumia namba 10 wawili. Ndo nini? Mimi sikucheza mpira level ya juu. Mimi sio kocha. Hebu nisaidie hiyo namba 10 wawili ni nini? Umeona?
Na majukumu yake hapo.
Na majukumu ni nini? Sasa mimi najua namba 10 ni mmoja.
Ndiyo.
Sasa namba 10 wawili yaani inakuwaje kwenye position moja wacheza watu wawili? Umeelewa? Inakuwaje? Labda inawezekana ndio ushamba wangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sio? Umeona? Sasa yeye sasa ndo akaja kunifafanulia ambapo yule mchambuzi ndio ilibidi aelezee. Ukisema namba 9 wawili, namba 10 wawili, watu watakuelewi. Kwanza kimpira haipo hiyo. Namba 1 kwa watu wawili ni mfumo 442 352, si ndio? 4231, si ndio? Kwamba nyuma ya mshambuliaji kuna wachezaji wawili, si ndio?
Kuna
Sio namba 10 wawili, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa unajua wakicheza namba 9 wawili, namba 9 wawili vipi tena? Washambuliaji wakati wawili. Labda mimi ushamba wangu. Labda hata labda tuwaulize makocha watuambie.
Kwa hiyo in fact hakuna mchambuzi ambaye wewe kwako
Wapo wengi wanafanya vizuri. Wapo wengi wanafanya vizuri.
mfano?
Wengi Jemedari, yes, alikuwa Ali Mayai, yes, wapo kina Godlisten Mulo, they're doing good.
Ndio. Ndio.
Kuna vijana wangu pale anafanya nao kazi, Alifa Mgaya, yeah, anafanya vizuri, wapo.
Yeah. Ndio.
Na sisi tujue imerahisishwa kwa sababu ya inaandikwa, vipo vitu vingi kwenye mtandao.
Ndio. Ni rahisi kupata.
Kwa rahisi kwenda upanda kina Abdul Ghafari wapo, wanafanya vizuri sana, wanafanya vizuri sana. Wengi wanafanya vizuri. Na of course kukosea ni sehemu ya maisha, sehemu ya maisha.
Msemashi.
Yeah, na ndio maana tunawasikiliza, na ndio maana tunawatazama wanapofanya kazi.
Ndio. Ndio.
Huwezi kusema kwamba huyu anachokifanya hakifai kabisa, kwamba hawezi. Hapana. Kwa nini ile media imemchukua anafanya pale kazi?
Kabisa. Mr. Names, muda wetu umeisha, lakini hujaweza kuingia kwenye siasa?
Naam. Nakushukuru sana. Hapana.
Hapana.
Politics, politics, politics bwana, bila politics hapana.
Kweli?
Yaani politics hapana. Politics, mimi na politics. Napenda baadhi ya wanasiasa.
Ndio.
Napenda baadhi ya wanasiasa.
Ndio.
Yeah. Sasa wale wa zama zile, zama zile, sasa hizi vijana wapo nao wanafanya vizuri.
Ndio.
Napenda vyama tofauti tofauti, lakini mimi sio mwanachama wa chama chochote. Kwenye maisha yangu sijawahi kumiliki kadi ya chama chochote cha siasa.
Ndio. Ukipata uteuzi wowote?
Kama Mungu amepanga hivyo, itakuwa hivyo.
Ndio. Utawajibika.
Yeah, ndawajibika kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipangia niwe hivyo. Lakini mpaka saa hizi siwezi kusema haiwezekani.
Ndio. Lakini hujafikiria.
Mpaka sasa sababu kuna wengine walisema haiwezekani, sasa wapo kwenye siasa.
Sahihi.
Si ndio?
Ndio.
Unaona clip zinatembea nini?
Ndio.
Yawezekana sio wakati wangu, si ndio?
Yeah, ndio.
Lakini sina mapenzi na siasa. Umeelewa? Sina mapenzi na siasa. Sawa.
Na hata majukumu yasiyo ya kisiasa,
Yeah. Yeah.
kwa sababu unaweza ukawa labda hata mkuu wa wilaya. Of course hatutaki kuwataja kama ni wanasiasa pasi, kwa sababu sio watu wa vyama moja.
Yeah. Yeah. Ndio nasema kama yawezekana nimepangiwa hivyo kwa baraka zake Mwenyezi Mungu amepanga ziwe hivyo huko mbeleni, sawa.
Yeah. Ndio.
Lakini mimi sio sana, ingawa nafuatilia siasa kwa sababu siasa ni maisha.
Ndio. Siasa ni maisha.
Siasa ni maisha. Mimi na kitabu changu cha kupiga kura, si ndio?
Yeah.
Nacho kabisa ndo kadi yangu kupiga kura, lakini sina kadi ya siasa. Sina kadi ya chama cha siasa.
Ndio. Chama cha siasa.
Vitu kama hivyo. Na of course wanasiasa lazima vile CCM wanamiliki viwanja vingapi? Lazima tukutane nao uwanjani wao.
Sahihi, sahihi. Maisha ni siasa. Sahihi.
Waongeze tu uwekezaji.
Ndio.
Waongeze tu uwekezaji kwa sababu football is business. Inaweza kuwa sehemu moja nzuri sana kwao kutengeneza pesa nyingine nyingi sana.
It's business. Una familia ya watoto wangapi?
Hiyo sitaki kuzungumza.
Hiyo hutaki kuzungumza.
Hiyo changu binafsi.
Ah, okay, lakini tayari umeshaoa eh?
Of course, yeah. Yes, yeah.
Ah, hongera sana.
Naam.
By the way, ulikaa muda mrefu sana.
Asante sana bwana, nilikuwa na EVANCE MHANDO hapa, Mr Names, moja ya watangazaji ambao ni kaka zetu kwenye kazi na wanafanya kazi nzuri, na bado sisi wengine tunajifunza vitu kutoka kwake na wengine ambao wametangulia. Tumepata stori nyingi sana kuhusiana na kazi, lakini pia ushauri wa hapa na pale. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia. Kubwa zaidi ni kusubscribe kwa YouTube channel yetu ya Cawabe Media uweze kupata taarifa nyingi zaidi za kijamii, lakini pia za kimichezo. Lakini kila wiki sisi tunakutana hapa kwenye Face Off. Tukutane mpaka wakati mwingine kujua tutakuwa na mgeni gani. Bye bye kwa hivi sasa.